Tumepata pia na clean sheet yetu. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hivi Diarra kwanza kokota.
Bado
Bado yule kule.
Tayari kule bado naendelea kuokota.
Nazunguka uwanja.
Cha kwanza kimejaa.
Begi la kwanza limejaa, begi la pili limefunguliwa sasa hivi. Ah, sichezi mbali kwa Diarra.
Hapo hapo kwa Diarra mwenyekiti, na kwa nini kiasi gani kuendelea kubakia ama kusalia na mchezaji kama Djigui Diarra mwenye kiwango kikubwa?
Au Diarra unajua ana miaka mingine miwili huyu.
Ah, mbeleni.
Msije mkaa mnaongea tu mkafikiri vipi.
Kumbe sio wale wala wa kesho.
Ah, sio wa leo sio wa kesho. Ana miaka mingine miwili hapa Yanga. Yupo sana huyu. Msimu huu uishe na ujao pia uishe. Muda mrefu sana yupo hapa.
Lakini hakuna watu ambao wanapenyeza penyeza rupia huko kumhitaji sana.
Hasa mahaba kama haya ambayo anapewa na mashabiki wa Yanga kama hivi, ndugu yangu, atacheza mpira wapi? Anapenda, yani kila mtu anapenda kucheza Yanga Afrika, kila mchezaji anapenda kubaki Yanga. Hatujui mbele kuna nini, lakini yeye mwenyewe anaonyesha mahaba makubwa na hii club. Huyu ni mchezaji ambaye mpaka sasa hivi sisi viongozi wenyewe wa Yanga tunajiuliza, wakati tumezindua lile tawi kule Bamako Mali, huyu alichukua kadi au hakuchukua? Sisi wenyewe tunamuona anacheza kwenye hii timu, mahaba yake yako juu kama mzee Mpili hivi, anapambania kweli timu yetu. Kwa hiyo sioni kama Djigui Diarra ataondoka Yanga hivi karibuni.
Ali hapo hapo kwenye upande wa kuishi vizuri na wachezaji, tumeona pia Aziz Ki alikuwepo hapa, ndio humo humo kwenye kuishi na wachezaji vizuri.
Sioni. Yes. Aziz amekuja leo kwenye mechi, lakini pia alikuja kutembelea timu kule Gymkhana kwenye mazoezi. Alitrain kidogo peke yake, lakini na mliona kwenye zile clip kuna neno moja alimwambia Shabalala kwamba kaa muda mrefu kidogo Yanga, tutakuja tuendeleze jambo letu. Kwa hiyo ni mchezaji.